Tuanze taarifa zetu. Sasa mlinzi wa msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed amempiga mwenzake risasi wakati wa mchezo wa biliadi na kumuua. Polisi wanadai Koplo Mohamed Yusuf alishambuliwa na magaidi watatu alipopambana nao na kuua mmoja wao kwa kumpiga risasi, ila mashahidi wanasimulia kwamba mhasiriwa Amos Langat na polisi huyo walikuwa pamoja kwa muda wakicheza mchezo wa pool kabla kutofautiana. Taarifa ya mashahidi hao na polisi zinakinzana kama anavyotuarifu Duncan Khaemba.
Cha polisi cha Muthangari kimotoni kuhusiana na mkasa wa mauaji yaliyoripotiwa jana usiku, nambari ya tukio ikiwa ni OB namba 56 23 03 2025 mwendo wa saa 3:15 usiku. Ripoti inasema kwamba Koplo Muhammad Yusuf Keinan, afisa wa GSU katika Ikulu ambaye ni mlinzi wa msemaji wa Ikulu, aliandikisha taarifa kwamba baada ya yeye kushuka kwenye pikipiki eneo la kwa Mungai, barabara ya Amboseli, na kuanza kutembea kwenda nyumbani, alifumaniwa na genge la watu watatu ambao hakuwafahamu. Afisa huyu anadai kwamba mmoja wao alimpokonya bastola yake, lakini akafanikiwa kumenyana naye na kuichukua. Kisha akafyatua risasi kadhaa hewani akikimbia kuelekea kituo cha polisi cha Muthangari kilicho umbali wa kilomita 4 na kudai alipata jeraha begani na kwenye mkono wake wa kushoto. Polisi wa Muthangari kwa upande wao wanaongeza kwamba walielekea eneo la tukio na kumpata Amos Langat wa umri karibu miaka 35 akiwa amepigwa risasi kadhaa tumboni. Wakamkimbiza hospitali ya Mary Immaculate alikokata roho. Lakini mashahidi eneo la kwa Mungai huko Kawangware wanasimulia vingine. Taarifa kinzani ya matukio yaliyosababisha Langat kupigwa risasi. Mmoja wa wakazi aliyekuwa hapo anasema wawili hao walishinda pamoja wakicheza mchezo wa biliadi, yani pool. Kisha wakasikika wakikorofishana na Langat akaonekana akinyakua bastola ya polisi huyo waliyekuwa wanavutana kwa fujo. Polisi huyo alifaulu kuichukua bunduki yake na akaondoka kwenda zake, huku Langat akisemekana akimfuata akiwa amejihami kwa jiwe. Koplo Yusuf Keinan akaichomoa bastola yake na kumiminia Amos Langat risasi kadhaa kifuani na tumboni, kisha akaenda zake. Wawili hao inasemekana ni marafiki. Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja anasema mauaji ya Langat katika mazingira ya tatanishi yatachunguzwa kikamilifu. Duncan Khaemba, NTV.